Jumanne ya wiki hii mama wa Chino, Chino Wanaman, amefanyiwa mahojiano na Clouds TV ambapo ameulizwa vitu vingi sana vinavyomhusu mtoto wake. Sasa moja ya stori ambazo amezizungumza ni kwamba alishawahi kumkanya Chino asije akajiunga na masuala ya kishetani ili kupata mafanikio. So nitanukuu hiki ambacho amekiongea, anasema, nilikuwa namsisitiza sana Chino asijiingize kwenye mambo ya Freemason ili aweze kujulikana haraka. Niliona vijana wengi wanajiingiza huko, wana tamaa ya kupata mali na utajiri wa haraka. Ni kweli wanapata, lakini huwa inawakosti baadaye. Kwa hiyo nikamwambia hapana, Mungu mwenyewe pekee ndiye anayeweza kumfikisha mahali ambapo hawezi kutarajia. So haya ni maneno ya mama yake Chino, Chino Wanaman, na anazungumza hivi wakati ambapo tayari mwanaye sasa hivi anafanya vizuri kiukweli. Ameingia kwenye game kwa muda mfupi sana, lakini mafanikio yamekuwa ni makubwa. Ameshamiliki majumba sasa hivi, anamiliki magari, like life is good. Na nimeona pia kwenye story ambayo IOTV wameifanya, kuna nyumba ambazo Chino kazijenga kwa ajili ya mama yake mzazi na moja ya yule jamaa ambaye alifariki aliyekuwa dereva kwenye ile ajali ambayo ilitokea miezi kadhaa tu nyuma hapo. Kwa hiyo anaishi vizuri kiukweli, amepata mafanikio makubwa kwa hiki kipindi kifupi ambacho ameanza kufahamika zaidi kwenye ulimwengu wa kucheza, lakini pia kama mwimbaji kwenye muziki. Na nadhani pengine ni baraka za mama yake ambaye ukimsikiliza anajivunia sana kuwa na mtoto kama Chino. Story ya Chino kiukweli, unafahamu kwamba zamani alishawahi kuwa mwizi kibaka kabisa. Mama yake pia amezungumza hapa, kuna siku alikimbizwa na mapanga akaenda kujificha kwenye uvungu wa kitanda. Alikuwa ni mtu wa hivyo, yani kukaba watu, kuwaibia, ule ukibaka ulikuwepo unafanyika sana. Lakini mambo ndio hivyo, amebadilika sasa hivi, anaishi vizuri, ana kazi ambayo inaonekana kupitia kipaji chake na maisha yamekuwa matamu. Una nini cha kusema kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.